The playlist.
Sawa, mimi nitakurudisha nyuma kidogo then tuje kuisikiliza ngoma katika msiba wa Ruge Mutahaba RIP. Kuna ile picha ambayo ilikuwa imeenda viral sana, naweza nikasema, au miongoni mwa picha ambazo zilikuwa zimeenda viral sana ni ile ambapo umeenda kuaga alafu ulikuwa unalia kwa uchungu sana. Kuna vitu gani vilikuja?
Kama binadamu, unajua nimetoka kwenye situation ngumu sana. Marehemu alikuwa anaulizia pia hali yangu inaendeleaje na nini mwanzo mwanzo kabla yeye hajafikia kule ile kupelekwa mpaka South Africa. Ile mwanzo alivyokuwa yuko hapa Tanzania, nilikuwa napata salamu zake kutoka kwa meneja yangu kwamba Ruge amekuulizia na nini na nini. Kwa hiyo kiukweli kama kuna mtu nilikuwa namuombea na mimi apone, because kila mtu naweza kusema ni mtu ambaye amegusa maisha ya watu wengi.
Yeah.
Na mimi kuna mambo mengi ambayo pia alinisaidia, alinishauri na nini, yani unajua alinipa moyo. Yani kuna sehemu nyingine nilikuwa nahisi, nakumbuka mimi siku moja nasikilizisha watu, nimeenda THT pale, unajua ule uoga wa kwenye game bado niko nao, nasikilizisha watu nyimbo baadaye. Baadaye hii nyimbo yangu baadaye, umeelewa? Naizungumzia baadaye.
Yes.
Kuna watu wakaniambia do shafeli mdogo wetu.
Tukutane tena baadaye.
Yaani hapo ndo umetoa nai nai unarudi na baadaye, yani mtu la ushafeli.
Misumari.
Nyimbo gani?
Mm.
Anyi wasanii mna masiala nyinyi.
Mm.
Yaani umetoa nyimbo nzuri nai nai unakuja kutulia nyimbo hii.
Mm.
Yaani pata picha na uoga wa game bado sijui vitu vingi.
Alafu hapo Nai Nai pia iko ya moto.
Ya nai nai ya sio ya moto, ya baridi.
Mm.
Alafu ishachukua hadi tuzo.
Mm.
Yaani tayari ushekwa kwenye kategori moja ya wasanii wakubwa.
Eh.
Watu wafu kama wanakusubiria kwenye kona.
Wakwambie baadaye ndio inakuja.
Maanake siku moja marehemu Sharo Millionaire alikuja hivyo hivyo mkwangu wakati zamani.
Mm. Mm.
Akaniibukia akaniambia, da vipi mwanangu nini, alikuwa anakubali sana na mimi nilikuwa namkubali kweli. Basi akaniambia, da mwanangu mimi lazima nikwambie ukweli, uko kitaa watu wanakusubiri kinoma.
Mm.
Nyimbo ya pili.
Eh. Eh.
Nikamwimbia ile baadaye beat, hata sijaenda kutia voko.
Eh.
Kaambia nataka kutoa hii vipi? Marehemu da akaniambia nilikuwa nawaza sema damu yangu atafanya nini, lakini mwanangu hii tunarudi fresh.
Mm. Eh.
Huyo mtu wa kwanza alinipa moyo. Nilivyoirekodi ndo nikakutana na mbaya hiyo, yani watu da.
Mm. THT hapo. Mm.
Umeelewa? Washikaji tumekaa hapo kibao nini. Akaja basi namvizia marehemu Ruge nini.
Mm.
Anatoka zake ofisini anaingia kwenye gari anataka kuondoka, ambia boss da nilikuwa nakusubiri hapa muda mrefu, hem sikiliza ngoma yangu.
Mm. Mm.
Nampa chuma nilivyokipa kasikiliza, nimeda sioni. Yaani una flavor fulani za hatari sana.
Mm.
Yaani hii ni hiti moja kwa moja.
Mm.
Basi wale chawa wote walikuwa pembeni eti, hey, hiti. Chawa.
Da.
Upepo ukabadilika.
Upepo ukabadilika eti wale wote waliokataa kwa sababu bosi kaikubali.
Mm.
Watu wote waka
Eti achawa.
And I remember hata ngoma yangu ya Tupogo.
Kabisa. Eh.
Yaani yeye aliichukua mkononi kabisa akaipeleka ofisini, yani ngoma tu nikawa nasikia mzee inalia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hizo, na kuna mambo mengine yale ambayo mengine si sawa kuongelea tu on air.
Ndio vilikuwa vinakuja pale. Eh.
Yeah. Kwa hiyo sasa ukiangalia pale watu wengi ukiangalia, yani kuna time nilikuwa nimekaa hivi, watu wanapita wanaenda kuaga, kila namwangalia sura, da, bwana huyu jamaa alikuwa marehemu mtu wake kweli.
Mm. Mm. Mm.
Sijui itakuwaje.
Mm.
Alafu nikaja gundua, ha, huyu kumbe alikuwa mtu wa kila mtu.
Mm.
Hiyo ikanivuruga sana.
Mm.
Alafu baadaye, yani mimi nishakaa hata siku moja anakuzungumzia wewe Lil Ommy. Imagine naye mtu ni mkurugenzi wa redio nyingine. Anasema, Lil Ommy anafanya kazi vizuri sana, anajitahidi. Yani anafanya kazi kwa passion.
Mm.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Unajua sometimes sio tu labda sijui kufanya kazi hapa au hapa ndio unaweza kukuza jina mwenyewe. Mimi napendaga nikimwongelea mtu kumuiga anavyoongea.
Mm.
So alikuwa ni mtu wa hivyo. Yaani mimi nishasikia kwa masikio yangu anakuzungumzia wewe vizuri.
Kizazi kabisa.
Kizazi.
Yeah.
Inawezekana hamkuwa karibu, lakini mtu pia alikuwa anakubali.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema kibinadamu mimi ile ilinigusa sana. Kwa hiyo nilivyoona da, maki unasikia mtu lakini sasa unaona kweli mtu kalala pale.
Mm.
Roho ikaniuma sana. Lakini mwisho wa siku kazi ya Mungu.
Kabisa, haina makosa.
Hatujui nani atatangulia lini na saa ngapi.
Haina makosa. Yeah, haina makosa. Sawa Dimpoz, tumeongea mambo mengi, fanya kama una bless ngoma You Are The Best though imeshalia, na kama una chochote labda cha kushare kwa fans.
Kikubwa mafans, ngoma ni yenu. Nashukuru Mungu inafanya vizuri. Mapokezi alhamdulillah si haba, mazuri. Endelea kucheza, tafuta partner wako, tengeneza challenge na nini na nini. Nafikiri Ommy inabidi utafute partner leo hapo. Girl you're the best. Amna wife atakuelewa tu.
Mimi nitaenda kuifanyia nyumbani bana.
Umeelewa? Kwa hiyo mabaya tuweke kando, maneno tutupe kwa Rambo. Girl you're the best.
Au sio?
Yeah.
Guys, in a bang right now kwenye show la Kibabe The Playlist, signing out. Mimi the MVP, half man of amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, tumepiga mastori kibao na Waji na Ommy Dimpoz. Amesema kuna ngoma 10 zimebaki kati ya zile 12. Atakuja sana hapa na mwaka huu mta enjoy sana. Shout out to DJ D slash 1 and 2s, Pizzo kwenye camera, Alan Donald the producer, Nick Mills, Tony 16, OG Balongo, Temi Dio. Bana, team ni nyingi sana, Jerry. Na kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time hiyo mpaka time hapa. Na kama mlisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa, you are the best.
The Playlist.